Karibu mpenzi mtazamaji, ni awamu ingine tunaokuletea maudhui ya utamaushi kama yalivyoangaziwa na mwandishi wetu Assumpta K. Matei katika Chozi la Heri. Tunaona kuna maudhui ya utamaushi pale tunamwona Subira anatamauka baada ya masemango naye mavyaa wake, hili linatuma yeye kuondoka na kwenda kujifia katika mji wa Kisuka. Tunaona Subira anakata tamaa ya kuishi na mumewe baada ya masemango wa mavyaa wake, ili linamtuma kwenda kuishi Kisuka na pia kujifia huko. Aidha, wakulima wanakata tamaa pale wanapolazimishwa kukuza mimea na baadaye wanauziwa mimea hiyo kwa bei ya kutamausha. Mwangeka na Neema wanatamauka kupata mtoto wao na ili linawatuma kwenda kumpanga mtoto mwaliko. Ni kutokana na utamaushi pale Kipanga anapokataliwa na babake, anaenda kujinywea pombe na ili linatuma kumharibia maisha yake. Lunga anakata tamaa anapoachishwa kazi, anawachwa na mkewe wake na ili linamfanya kupatwa na shinikizo la damu. Sauna anakata tamaa anapotwikwa mimba na babake wa kambo na ili linamfanya kwenda kuiavya mimba hiyo.
Asante sana mchanganuzi Lewinsky kwa hoja zako. Fauka ya hayo tunapata kuona kuwa Pete alipoangamua kuwa alikuwa na mimba, alikuwa na watoto watatu chini ya miaka 21, aliamua kutumia dawa ya panya ili akate roho yake. Tunapata kuona kuwa vijana wa vyuoni wanakata tamaa kwa maisha magumu vyuoni, kisha wanaamua kuingilia unywaji wa pombe haramu. Tunaona kuwa Neema na Mwangimo wanakata tamaa ya kumpata mtoto, kisha wanaamua kwenda kumpanga mwaliko. Tunaona pia kuwa Selumi alikata tamaa ya kufanya kazi katika hospitali ya umma wakati aliposema kuwa wasimamizi wa hospitali hii wanaziba dawa na kupeleka katika maduka yao ya dawa.
Asante mchanganuzi mwenzangu Njoki. Katika mkono wangu wa kulia tunaye Said.
Katika maudhui haya tunaona Naomi anakata tamaa baada ya kumwona mumewe Lunga amefilisika. Pia tunaona Mwangeka anakata tamaa baada ya kumpoteza mkewe Lili na mwanawe Beki hadi baadaye babake anamshurutisha aende aoe ili apunguze mawazo ya kitambo. Pia tunaona Chandachema anakata tamaa baada ya bibi yake mpendwa kuangamia na kuamua kuishi kwa jirani yake Satua.
Na kushukuru mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi na kwa kutazama, na natumai kipindi chetu kitaendelea kuwafaidi. Makinika.